Ustaz
Assalamu alaikum.
Aliaj Ali Habib, mambo vipi ndugu yangu?
Poa poa poa, Kama dawa.
Kama kawa. Eh bwana, wewe ni mshabiki wa Young Africans ambao mmeshinda jana nusu fainali ya kwanza, lakini umekuja kutazama mchezo wa Simba na Azam, unauzungumziaje?
Sio mshabiki, mimi ni afisa hamasa Yanga mkoa, afisa hamasa wa Yanga mkoa, sio mshabiki.
Afisa hamasa Yanga mkoa.
Naam, naam. Yes.
Mchezo unaonaje wa Simba Sports Club?
Ah, Mbeleko FC. Mbeleko FC. Mzee Balesa ache tu kudhamini mpira, waona, yani anadhamini mpira afu anadhulumiwa huko anajiona mwenyewe. Mpira gani kama huo? Umeona wewe goli lenyewe umeliona mwenyewe.
Ilikuwa na shida gani?
Mtu anakunywa maji kwa refa anaelekeza watu kukanzisha mpira haraka, hata yeye hajui, kafunga goli kaweka kati, mambo gani haya?
Sasa mbona kwa mujibu wa kapteni wa Azam wanasema kwamba faulo ilichezeka sehemu tofauti, ndicho walichokuwa wanalalamikia wao. Wewe unazungumza tukio lingine.
Mimi yeye alivyoona yeye kapteni, mimi nilivyoona pale ambaye nilikuwa jukwani. Yeye ameongea kama kapteni, mimi naongea kama mshabiki. Ila mimi nasema demu wangu kajileta. Demu wangu kajileta. Nilimpiga Zanzibari kule kwa mashehe Zanzibari, sawa? Kule nimempiga mbele ya rais kule Zanzibari. Alafu pale Taifa siku ile kapata sare kwa bahati mbaya, sawa? Na mimi naelekea tena kule Kigoma mwisho wa leli kwa Alikiba. Kwa Alikiba kule baba chomoki Alikiba saluti.
Mbona wanasema kwamba kama mmewakimbia hivi ile mechi yenu?
Mimi nimkimbieje demu wangu hii saizi mimi kama tu akiduku shosho.
Unaweza kumkimbia kama huna hela.
Yes, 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 Dula Mbabe mimi tu akiduku shosho. Yaani naenda tena shosho ize. Ize siogopi mpira.
Mmejipangaje? Manake mtakutana mechi mbili back to back.
Mama, mama, mama,
Mnaanza kwenye ligi.
Tega sikio kesho.
Mnamalizia kule Kigoma.
Tega sikio kesho. Kesho tunaenda kukabidhi timu, tunaenda katika mabadiliko ya Yanga Afrika. Kuna matajiri watatu, sio tajiri muuza biskuti. Nenda kaangalia GSM Super Brand, nenda kaangalia Rostam Azizi, nenda kamwangalia Yusufu Mahabibi Manji. Kesho Dar es Salaam mambo safi kabisa, hamna timu kusumbua sasa.
Kwa hiyo wakiwa matajiri hao watatu mnadhani mtaisumbua Simba?
Baba wala akiwa jukwani wote wanapumua kiela, so hewa wanapumua kiela. Hela si unajua anavyopumua 10,000 hapa tu. Yes.
Kwa hiyo mnarudi katika zama zenu unataka uniambie.
Na kampa tena mwenyewe unaona kocha wetu Nasreddine bin Rabi mambo anayafanya yuko vizuri sana, yani very clear, ni bonge la kocha yani. Yani tungeanza toka mwanzo, hamna timu ya kuchezea nchi hii.
Ndio, lakini kwa kikosi cha Simba unavyokitizama kuingia kwa Bernard Morrison, udhani katika mechi yenu atawasumbua?
Naam.
Maanake anawatamani, anataka kuwakera.
Atampita nani amkele nani? Mimi mwenyewe bingwa kukela, mimi nikele mchezaji mweusi kama yule mandevu anyoi, anikele mimi yule. Mimi na wachezaji wangu kule na mpaka nakana nani yule? Adiumu Salem zao kaba mtoto wa Zanzibari. Haki ya Mungu, huyo Morrison atakuja kumkataa taifa. Si kuna mbona safari yetu tumecheza nao yuko mchezaji mmoja tu Morrison wa Yanga ndo maarufu, tukapiga goli moja mbele ya Hayati Magufuli.
Sasa hivi si ndo kamia huku?
Hata amie wapi, si Yanga, si ndo wa Kongo nchi, si ndo wa kwanza, mimi ndo Adamu, yeye ndo demu wangu hawa. Ndo maana hata jana Adamu nimetangulia Kigoma, hawa leo kaja.
Lakini wanawake si ndo wanasema wana nguvu?
Wanawake wana nguvu za wanawake wana nguvu za kukatika mauno.
Waliweza kukushawishi wewe mpaka
Kwa hiyo Simba mdemu wangu ana nguvu za kukatika mauno, mwanaume mtangulia Kigoma.
Basi shukrani sana.
Asante sana, karibu sana Songea.
Alabibi.
Naam.